Hivi wamefutilia mbali kugongana kokote tulikogongana na kusukumana kokote tulikosukumana. Wamependa kulia pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niseme vitu viwili kwa ufupi, na pengine kila Mungu atakaponishika mkono nitakuwa nikisimama kuzungumzia chochote kati ya vitu viwili au kingine ambacho Mungu atanipa hapo baadaye. Yesu wetu asifiwe. Jambo la kwanza ni kwamba nitaendelea na wingi wa mema aliyonitendea Mungu bila kuangalia hili moja ambalo ameliacha hivi bila kulifanya nilivyokuwa nikitaka.
Hallelujah.
Mungu wetu ametenda mambo kuliko jambo hili moja ambalo ametenda kinyume na nilivyokuwa nikitarajia. Haleluya. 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 Narudia tena usemi huu ya kwamba nitaendelea na Mungu kwa morali ule ule, na Mungu kwa sababu ya mengi aliyonisaidia, mengi zaidi ya hili moja ambalo hajafanya mapenzi yangu, hajafanya nilivyokuwa nimetaka, hajafanya nilivyokuwa ninaona, hajafanya nilivyokuwa nimetazamia. Hilo jambo namba moja. Jambo namba mbili, alisema leo, tasema katika maeneo mengine yote, wokovu amekufa kwa ajili ya wengi. Najaribu kutazama, naona Mungu aliona njia ya kuwaokoa na kuwaponya wengi kwa nguvu kuliko iliyowahi kutokea. Aliona njia pekee inayoweza ikawa bora ni kumwondoa wokovu. Ninachosema ni hiki: kuondoka kwa wokovu ni kumjeruhi nyati. Kuondoka kwa wokovu ni kumjeruhi nyati. Kuna mambo mengine ambayo wengine hamtafahamu kabisa kuhusiana na kuuma kwa wokovu na kifo cha wokovu. Hamtafahamu isipokuwa kile kitakachofanyika kitaonyesha wokovu alikufa ili nyati atupe nguvu zake za mwisho. Unajua yako mazingira ambayo nyati hukimbia kwa simba. Anang'atwa shingo, anang'atwa miguu, anajaribu kujitetea, lakini kuna mahali ambapo simba kisha ng'ata ng'ata meng'ata ng'ata meng'ata ng'ata nyati akipata upenyo huwa haanzi tena kumkimbia simba. Nyati anaanza kumkimbiza simba. Sababu inakuwa ni hii moja. Anasema hata nikikuacha wewe simba kwa hapa, huku nako kwenda mbele nitakufa.
Naam.
Afadhali wewe uliyenijeruhi kwa sura kama hii, wewe nami nihakikishe kuna kitu kitafanyika juu yako. Kwa hiyo simba kwa hapa, kwa hapa sikimbii tena. Nyati huanza.
Amejeruhiwa kiwango gani? Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba mtaniwia radhi, sitatamani kusema sifa za wokovu kwa sababu sitaweza kumaliza kuongea. Nikiongea sifa, acha niishie kutaja jina la wokovu,